So hii trend ya watu kuibiwa ama Kenyans kuibiwa kila mahali yenye President Ruto amefanya rally haibambi kabisa. President Ruto amekuwa kwa tour ya Nairobi County. Amekuwa Eastleigh, amekuwa Mathare, amekuwa side za West, na kuna kitu constant kila mahali Ruto ameenda. Kama juzi amekuwa Mathare, after ametoka watu waliibiwa vibaya sana. Watu waliibiwa Thika Road also, watu walikuwa wanaibiwa at gunpoint, watu wanaibiwa na kisu. Na to make matters worse, watu wame raise alarm for over 2 hours, lakini hakuna polisi mwenye alikuja on site kusaidia raia. Jana jioni pia tumeona the same thing pale Westlands. Ilibidi raia wachome wezi kama wawili hivi so that the rest wangekimbia wajue mambo imeharibika. Leo President Ruto ako Lang'ata na unaona the public wanakuwa advised to be very careful with their businesses, to be very careful with their belongings and to be very careful so that they get home safe today. This is a very bad PR. One, for the presidency; two, for the whole camp ya William Ruto. Visit ya president inafaa ikuwe kitu inapatia wananchi joy. Kunafaa kukuwe na euphoria when the president decides to visit you. Lakini hapa tunaona watu wameanza kukuwa na uoga. Ukisikia president anakuja area yako, hauwezi fungua duka, watu hawawezi karibia hiyo area juu unajua at the end of the day unaenda kuibiwa na hakuna polisi atakuja kukusaidia. So camp ya President William Ruto ama watu wenye wanapanga hizi rallies za William Ruto wanafaa kuprioritize the safety of the people there, wanafaa kuprioritize the safety of the businesses there, na hii safety inafaa ikuwe prioritized before, during and after the visit of the president, so that isikuwe that wananchi wana count losses after rais ametoka. In fact, hiyo itakuwa ina beat the only sense ya kuwa na a presidential visit to your area. Umekuja, umetutembelea, umeongea, lakini duka yangu imeporwa. Umekuja, umetutembelea, umeongea, lakini simu yangu imeenda. Umekuja, umetutembelea, ukaongea, lakini mimi nimetishiwa na maisha, nimebaki na scars for life. Hizi ni vitu zinafanyikanga, kuibiwa hufanyika, lakini kama iko rampant hivi and there seems to be no intervention, then someone might be forgiven to think that some of these incidents ziko sanctioned by the state, ambayo utapata sio hivyo. So to save face, the handlers of the president wanafaa wazingatie safety ya the people. Bila hiyo, hizi rallies hazi make sense even for the people.